Una ile kawaida unamkuta Masai ametoboa masikio, yametobolewa kabisa. Hii inakuwa ni nini?
Ile ni kumjulisha kwamba huyu ni Masai halisi, na ndio maana anatoboa masikio kwa ajili ya kuvaa shanga, kwa ajili ya yani ni vitu vingi vya kujitengeneza. Lakini kwa karne ya sasa hivi imekuwa kama ukimwona mtu katoboa masikio kwa hizo unaweza kumcheka kwamba unatoboa masikio ili iweje. Lakini kwa saizi kwa kweli tumebadilika sana. Ya, tumebadilika sana.
Wewe unajisikiaje pale ambapo unamwona ndugu yako katobolewa masikio tena nyama imeondolewa kabisa ile? Unajisikiaje?
Anajisikia vibaya na namsikitikia kwamba kwa nini ulitoboa masikio. Yaani karne ile ilikukuta wakati sisi hatujazaliwa, kwa hiyo ulipata shida sana, kwa hiyo tunakupa pole.
Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Fadhakkirtv, nina imani umepata kuistafidi na mengi ambayo ameeleza ndugu yetu Masai huyu ambaye kwa sasa hivi yupo katika kata hii ya Malolo na tumeweza kupiga naye story mbili tatu.